Kijana, Mungu anakupenda kwa namna ya kipekee na ya ajabu sana. Yaweza kuwa leo ni kwa mara yako ya kwanza unakutana hizi habari njema za ufalme wa mbinguni. Hizi ni hatua za Kristo. Mpashe ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, mwambie hizi ni hatua za Kristo. Ni kituo kinachohubiria watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni, ni kituo kinachowafundisha watu kwa habari ya neno la Mungu juu ya matendo makuu ambayo Mungu amekwisha kuwatendea watu, atakutendea na wewe katika maisha yako. Ninalo neno kwako wewe leo kijana. Mungu anakupenda. Neno la Mungu nasema, namwamini kijana kwa kuwa unayo nguvu. Tena neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Tena umemshinda yule mwovu. Usikubali shetani aweze kutumia zawadi ya ujana wako ambao Mungu amekupatia uweze kufurahia katika maisha yako. Yatoe maisha yako kwa sasa kwa Yesu Kristo, umpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakwenda kunyoosha mapito yako. Usikubali shetani aweze kutumia ujana wako katika starehe mbalimbali za hii dunia, nao ukadhani hivyo ndivyo ulivyo. Ni mapito tu, na hiyo ni zawadi ambayo Mungu amekupa uitumie vizuri katika ujana wako, kwa maana hapo ndipo ilipo picha halisi ya maisha ya leo na ya kesho na ya baadaye. Huo muda ukipita utakuwa umekwisha kutuleti kama hautachukua uamuzi hii leo. Tuliopata bahati kuwa chini ya wazee wetu, tumekuja kugundua watu wengi waliochelewa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakaja wakampokea wakiwa wamekwisha kuwa watu wazima, wanakuwa na majuto ndani yao. Wanabaki kusema ningalijua. Kwa nini sikupata neema ya kujua? Kwa nini sikuweza kumtumikia Mungu angali nikiwa ni kijana, nikiwa na nguvu zangu, nikiwa mrembo, nikiwa mzuri kijana, nikiwa na nguvu, nyuso yangu ikiwa imenyoka kwa namna ile. Wanakuwa na majuto ndani yao, kwa sababu kila mwanadamu Mungu anamleta duniani anayo sababu ya kumleta, ni kumtumikia Mungu. Vitu hivi vimefichwa, e mwana wa Mungu, kama kijana. Na katika ujana ndipo shetani naye hutumia ukuletea vitu vingi ndani yako, nao unaweza kujiona kama hizo nguvu ni shetani amekupa, au uzuri ulionao dada ni shetani amekupa au nini, nao unaweza kuutumia kwa ubaya wa namna kipekee. Mwisho wa siku nguvu zako zinakuja kuisha, uzuri wako unakuja kuisha, unapukutika, ndipo unaanza kumkumbuka Mungu wako. Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa kama kijana. Ninayo habari njema siku hii ya leo. Acha mambo yote, mpe Yesu Kristo maisha yako, na utakwenda kuyafurahia mapito ujana yako, na utakwenda kumfurahia Mungu, na Mungu atakwenda kukubariki. Atakubariki mara mia hapa duniani na mbinguni pia amekuahidi uzima wa milele. Kijana, fursa ni hivi sasa, wakati ni hivi sasa. Toa ujana wako kumtumikia Mungu na utabaki jinsi kama ulivyo. Hizi ni hatua za Kristo. Hichi ni kituo kinachohubiria watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Ni kituo kinachowafundisha watu kwa habari ya neno la Mungu. Basi twakualika waweza kuwa balozi wetu pia wa kuzisambaza hizi klipu katika mitandao mbalimbali, na Mungu atakwenda kukubariki kwa namna ya kipekee ni ajabu sana. Fikiria kama kijana kumtumikia Mungu katika maisha yako. Hakika nakwambia Mungu atakwenda kuonekania. Tupigie kwa hizi namba ambazo ni 0719 70 53 91, 0719 70 53 91 na 0689 49 99, 0689 48 49 99. Mungu anawapenda na mimi pia nawapenda. Hizi ni hatua za Kristo, wana wa Mungu. Hakika Mungu yupo. Kijana, tafakari hiyo, chukua uamuzi hivi leo. Amen.